Mheshimiwa Spika, kwanza na mimi naunga mkono pongezi zinazotolewa na wabunge wenzangu kwa wizara hii, kwa ndugu yangu mdogo wangu Juma Aweso na naibu waziri Mary Prisca Mahundi kwa kazi nzuri wanaoifanya katika wizara hii. Ni lazima tuipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kuwapa hela wizara hii kwa kiwango cha asilimia 95 cha mahitaji yao ya hela zilizokuwa zimepangwa. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini mkoani Tabora Almas Maige ameishauri serikali kukitumia chuo cha maji hapa nchini kuhakikisha wanapata mafundi mchundo ambao watakuwa msaada wa kutengeneza miundombinu mbalimbali ya miradi ya maji pindi ikiharibika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo changamoto katika wizara hii ambazo hatuwezi kukaa kimya kwa sababu tunataka tuwasaidie, wao waweze kutusaidia. Ukosefu wa mafundi, fundi mchundo na fundi sanifu. Miradi hii mikubwa ya maji ambayo tumeongelea hapa imefanikiwa kujengwa vizuri, itahitaji matengenezo. Mimi nashauri wizara hii ifanye kazi karibu sana na chuo chao cha maji na wakiwezeshe ili hatimaye wapate mafundi kwa kutengeneza miradi hii itapoharibika.
Maige ametoa ushauri huo leo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maji ambayo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 inakwenda kutumia bilioni 709.36.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mradi wa miji 28 tumeusikia na sasa na mimi naunga mkono kwamba waziri amesema kabla ya bajeti hii, kabla ya mwezi Juni mradi huu utaanza, na kwamba Mheshimiwa Rais ameunga mkono na ameridhia mradi huu uanze. Hongereni sana. Na utaja mradi huu kwa sababu na mimi utanipitia utapopita kwenda Sikonge, utapokwenda Urambo, vijiji vyangu kadhaa vitapata maji na kutimiza jumla ya vijiji 58 katika jimbo langu vitapata maji. Vikipita Urambo kwenda Urambo, vijiji vya Ndono, kata za Ndono, Ufuluma, Makazi, Mabama, Lakasisiei, Kalola na Isila vitapata maji kwa sababu viko ndani ya ile kilomita 12 za maji, za bomba la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo pia swala la makusanyo ya masurufu au hela kwa ajili ya mamlaka zao za maji na RUWASA. Sasa tunakusanya hela hizi kwa kutumia dira au mita za maji na kuna wasomaji. Si vibaya mkaiga wenzenu wa TANESCO ambao waliiga Afrika Kusini mita za luku. Si vibaya na nyinyi mkaigiza hizi mita za luku, na tena niwapeni njia rahisi mkaziita lipia maji kadi unavyotumia lumaku, na watu watakuwa tayari kulipia hizo maji kabla ya kuyatumia. Hii itaingiza mapato ya kutosha kwenye mamlaka za maji, lakini pia RUWASA.
Mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini mkoani Tabora Almas Maige amesema kitendo cha miradi ya maji kutokamilika kwa wakati inasababisha kasoro kwa Wizara ya Maji.
Swala la kumalizia miradi ambayo imeanzishwa mikubwa, lakini bahati mbaya sana haikamiliki. Mfano mzuri, tulikuwa na mradi wa Ziwa Victoria kuleta maji Uyui, Tabora, Nzega na Igunga. Katika jimbo langu la Tabora Kaskazini kulikuwa na vijiji kadhaa ambavyo vimeorodheshwa, na wizara hii ilibakisha hela bakaa bilioni 25. Na miradi hii kwenye vijiji hivi ninavyovitaja, vijiji vya Ikongoro, Kanyenye, Kiwembe, Mbiti na Mogwe, gharama ya mradi ile yote kwa vijiji kama bilioni 5 hivi, ambayo walikuwa na bilioni 25, lakini vijiji vile mpaka leo havijapata maji. Mimi na hakika hii hali ya kuacha miradi na hela zipo inatuletea kasoro katika wizara hii, na mimi nafikiri Mheshimiwa Aweso na wenzie watarekebisha mara moja ili miradi itakayoanza na ambayo ina hela ikamilike.